Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas limesema kwamba kamanda wake mkuu wa kijeshi Mohamed Deif ameuawa. Jeshi la Israel lilikuwa limesema lilimuua Deif katika shambulizi la anga mwezi Julai, lakini kundi hilo la Wapalestina lilikuwa halijathibitisha kifo chake hadi siku ya Alhamisi. Mohamed Deif, mmoja kati ya viongozi katika kundi la Wapalestina la Hamas, ameuawa, lakini pia alikuwa mmoja kati ya wapiganaji hodari katika kundi hilo. Msemaji wa brigedi za Qassam, mrengo wenye silaha wa Hamas, alisema ni kweli amefariki. Hii inamfaa kiongozi wetu Mohamed Deif ambaye aliwachosha adui kwa zaidi ya miaka 30, Abu Obeida alisema. Ni vipi wallahi Mohamed Deif angeweza kutajwa katika historia bila cheo shahidi na bila nishani ya kifo cha kishahidi? Abu Obeida aliuliza. Deif alikuwa mmoja wa waanzilishi wa Qassam Brigade katika miaka 1990 na aliongoza kikosi hicho kwa zaidi ya miaka 20. Anaripotiwa kupanga mashambulizi na kusababisha vifo vya makumi ya Waisrael. Lakini pia Deif pia aliaminika kuendeleza mtandao wa vichuguu vya kikundi cha utaalamu wake wa kutengeneza mabomu. Deif ni moja kati ya makamanda wa Hamas ambao walikuwa wakitengeneza silaha huko katika Palestina, hasa ukanda wa Gaza. Ilikuwa ni asubuhi ya Oktoba 7 mwaka 2023, Hamas ilitoa rekodi ya sauti ya nadra ya Deif ikitangaza operesheni ya mafuriko ya Al-Aqsa, ikiashiria mashambulio yaliyoongozwa na Hamas siku hiyo kusini mwa Israel yalikuwa jibu la uvamizi wa Israel katika msikiti wa Al-Aqsa wa Yerusalemu. Mnamo Novemba, mahakama ya kimataifa ya ICC iliamua kutoa hati ya kukamatwa kwa Deif kwa madai ya uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita. ICC pia ilitoa hati za kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant kwa madai ya uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita kutokana na mwenendo wa Israel katika vita vyake huko Gaza. Abu Obeida pia alisema naibu kamanda wa kijeshi Marwan Issa pia aliuawa na akatangaza vifo vya makamanda wengine kadhaa akiwemo Ghazi Abu Tama, kamanda wa silaha na huduma za mapigano, Raed Thabit, kamanda wa wafanyakazi na mkuu wa kitengo cha vifaa, na Rafi Salama, kamanda wa brigedi ya Khan Yunis. Hata hivyo, Ahmed Al-Ghandur, kamanda wa brigedi ya kaskazini ya Ayman Nofal, lakini pia kamanda wa brigedi ya katikati mwa Gaza, ni makamanda wengine wa Hamas ambao wameuawa katika mapambano na Israel. Muhammad Abu Khaled Deif alikuwa maarufu kwa kutoonekana kirahisi. Alinusurika kuuawa shahidi kwa uchache katika majaribio 7 wakati wa maisha yake ya mapambano na utawala wa Israel. Alikuwa mtu muhimu katika kuandaa operesheni za kijeshi dhidi ya Israel. Huko nyuma vyombo vya habari vilitangaza habari ya kuuawa kwake, lakini tangazo la jana Alhamis la Abu Obeida ni uthibitisho wa kwanza rasmi kutoka kwa kundi hilo la Hamas juu ya kuuawa kwa kamanda wake huyo shujaa. Abu Obeida amesema kuwa tangazo lao hilo lilikuwa linasubiri kukamilishwa taratibu muhimu na kushughulikia masuala ya kiusalama wakati wa vita. Vilevile amesema kuwa makumi ya makamanda wengine wameziba nafasi za makamanda hao waliouawa shahidi, na ndio maana huoni kutetereka kwa kundi la Hamas wala tawi lake la kijeshi, yani brigade za Izzuddin al-Qassam. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia uweze kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Naitwa Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.